يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله فإن في تقواه مفازا. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, nawahusia kama ninavyohusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna atakayefaulu mbele ya Allah isipokuwa yule ambaye atakayesifika na sifa ya takwa. Baada ya hayo, leo biidhnillahi tabaraka wa taala utakuwa ni mwanzo, lakini tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuweze kuendeleza jambo hili la kuitambulisha manhaji salaf, kuitambulisha manhaji salaf kwa watu. Na hii tumechukua mwendelezo huu kwa sababu nyingi ambazo ukizikusanya kwa pamoja wapata kufahamu kwamba sisi wengi tunaojinasibu katika manhaji hii tuna udhaifu uliokuwa mkubwa sana wa kuitambua manhaji hii. Kwa kama tuna udhaifu huo, basi ni lazima kwa wale wanaofahamu kuwatambulisha watu manhaji hii, manhaji ambayo ndiyo kuokoka kwao. Na sababu zipo nyingi sana zinazojulisha udhaifu huo. Mfano katika hayo, wengi katika watu ambao wanaojinasibu katika manhaji hii wamezoea katika kuswalia misikiti ambayo si ya masalafi, imma kwa sababu wanapokaa ni mbali na msikiti uliokuwepo, msikiti wa kisalafi, au wanapofanyia kazi, ikawa ni sababu hiyo ya kuswalia katika misikiti hiyo. Hakuna ubaya katika hiyo, lakini utastaajabu sasa mpaka siku ya Ijumaa mtu naye anaenda kusalia katika misikiti ya mahizbi Ijumaa nayo. Kwa hiyo haoni hasara kumpa sikio lake hizbi, akaingiza sumu katika sikio lake, na wala haisi kama anafanya ubaya katika manhaji ya kuwasikiliza wasiokuwa masalafi na kuchukua elimu kwa wasiokuwa masalafi, wala haisi kama anafanya ubaya wa kulikithirisha Kundi la watu wa fitna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kathara sawada qaumin fahuwa minhum, yule ambaye atakayelikithirisha kundi la watu basi yeye ni katika wao. Naam, sawa, waswali katika misikiti ya kihizbi katika swala nyingine, haya Ijumaa nayo tuseme wewe washindwa hata kuweka 200 200 upate pesa bodaboda, ni mbali unapokaa, hiyo pesa bodaboda naye nauli kweli ya kushinda Ijumaa ukakaa katika msikiti wa kisalafi ukasikiliza hutuba za kisalafi. Hili kadhalika, ukitazama katika hili, kiangalia udhaifu huu, wameibuka watu ambao wasiokuwa katika manhaji hii, nao wakanyanyua sauti zao wakidai kulingania katika manhaji hii almubarak. Sasa huku kuna msiba wa sisi ambao tunajinasibu katika usalafi, udhaifu mkubwa wa kuijua manhaji hii. Alafu hapo hapo wanaibuka wale ambao wasiokuwa masalafi, nao wakipigia kelele na kutangaza wanalingania katika manhaji hii. Sasa msiba juu ya msiba, hawakubakia masalafi kuwapata hawa mahisbi wanaolingania katika usalafi, isipokuwa ni ile taasubi yao kwamba mimi nipo na huyu basi, ambao huyu vile vile haifai, huyu vile vile ni hizbi. Sasa tuna jukumu kubwa la kuitambua manhaji hii, tuna jukumu kubwa la kuitambua manhaji hii, na hili ndio mimi limenichukua kuianza mada hii. Kadhalika na katika khutba nyingine nitakazokuja kuhutubu hapa insha Allah, itakuwa ni muendelezo wa khutba hii ya leo. Baada ya hayo, lingine ambayo sisi latupasa tutambue kwamba kuwa Muislamu katika kitabu na Sunna, tena wafata manhaji ya wema waliotangulia, hii ni neema, tena neema iliyokuwa kubwa sana, neema ambayo hailingani na chochote kile. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha sisi, ikawa ni lazima tumuombe yeye kuthibiti katika neema hii. Katuambia hilo, tulifanye hilo kila tunaposwali katika Suratul Fatiha, tena kaijalia ni nguzo kiasi ambacho yule atakayeacha basi swala yake inakuwa ni batila. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Njia ya kina nani? Njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Na katika umma huu masahaba radhiyallahu anhum, wao wanaingia dukhulan awwaliya. Kwa hiyo katika kila tunaposwali Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha sisi tumuombe yeye thabati, kuthibiti katika njia hii, kuthibiti katika manhaji hii, kuthibiti katika dini hii ya sawasawa. Kwa hiyo hii ni neema, neema ambayo yatupasa sisi tuishukuru kila aina ya shukurani. Tutoe shukurani zetu katika neema hii, katika kuifanyia kile ambacho tulichoamrishwa, kuisimamisha manhaji hii kama inavyotakikana, kusimamisha misingi yake pasi na kumuhofia yoyote. Kwa hiyo ni neema iliyokuwa kubwa sana. Kadhalika lingine ambalo latupasa tutambue sisi ni kwamba tusiishilizie katika nisba ya kujidai kwamba sisi ni masalafi, nahnu salafiyun, basi tukawa tunatamba katika hilo na kujidai katika hilo. Mambo au jambo si katika nisba, bali jambo ni katika uhakika wa kitu. Kujinasibu, waweza ukajiita salafi alafu si salafi, haikunufaishi na chochote kile. Kile kinachomnufaisha mtu ni ule uhakika wa kitu. Ama haya majina, kujipa nisba hali ya kuwa kiuhalisia si hivyo, hayana manufaa ya aina yoyote, bali hili ndio litakuwa kama wanavyojinasibisha hao wengine katika mahizbi ambao nisba zao Wao ni kwa kujidai, lakini ukiangalia katika hakika yao manhaji salafi na wao wapo mbali mbali. Kwa sisi tuepukane na wao, tuepukane kufanana na wao. Nisba yetu iwe ni nisba ya uhakika, nisba yetu iwe ni nisba ya sawasawa, si ya kujidai. Huyu ni salafi, yule ni salafi, sote ni masalafi. Nisba iwe ya sawasawa, na hatuwezi tukaipata hii nisba ya sawasawa mpaka tutakapopata sharti la salafia. Kujinasibu katika usalafi au kuwa salafi kuna sharti zake, na hii ndiyo lubul maudhu', ndiyo kiini cha maudhui ya khutba ya leo, sharti la kujinasibu katika usalafi. Si kila anayejiita ni salafi basi itakuwa ule usalafi wake ni kweli mpaka atimize sharti. Na sharti hilo ni kama Allah, kama Sheikh Saleh ibn Abdullah ibn Fawzan Allahu yahfadhuhu anavyosema, wallahu jalla wa ala dhamina liman ittaba'a almuhajirin wal ansar bihadha ash-shart biihsani. Hapo akiwa akiifafanua aya ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum, mpaka mwisho wa aya. Sasa akawa anaitafsiri hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wale waliotangulia wa mwanzo na wale ambao wamewafuata wao kwa wema, kisha Allah akataja malipo yao. Sasa yeye anasema Allah subhanahu wa ta'ala amedhamini kwa yule ambaye amewafuata muhajirina na ansar, lakini amewadhamini radhi zake, amedhamini kwamba watapata pepo yake kwa sharti. Sharti yenyewe ni lipi? Biihsani, yani biitqan, maana yake kwa kufanya uzuri. Akawafuata wale waliotangulia muhajirina na ansar biitqani, kwa uzuri, la da'wa, si kwa madai tu basi, au intisabu, au kwa kujinasibu, min ghairi tahqiqin, pasi na uhakika. Hizi au haya malipo yaliyotajwa katika Allah kwa wale wanaofuata muhajirina na ansar, Allah subhanahu wa ta'ala akawekea sharti. Sharti yake hiyo ni ihsani, si kwa mtu tu kwa madai kwamba mimi ni salafi basi, pasi na uhakika. Imma an jahlin, imma iwe mtu anajinasibu kwao kwa ujinga, au an hawa, au kwa matamanio. Laisa kullu man intasaba ila salafi yakunu muhiqqan, si kila anayejinasibu katika usalafi basi anakuwa yeye ni muhiqqan, ni mwenye kuwa na haki katika ile nisba. Hatta yakuna ittiba'uhu biihsani, mpaka iwe kufuata kwake, kuwafuata hao wema waliotangulia iwe kwa ihsani. Hadha shartun sharatahu Allahu azza wa jalla, hili ni sharti. Tena sharti hili hajaliweka mwingine, kaliweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ihsanu yani al-itqan wal itmam, na ihsani maana yake ni kufanya vizuri na kutimiza. Wa hadha, kisha anasema Sheikh, wa hadha, na hili mtu mpaka awafate wema waliotangulia kwa ihsani, yatatallabu min al-atba'i an yadrusu manhaj as-salaf, yatakikana kwa wale wafuasi wanaofuata manhaji hii waisome manhaji salaf, wa an yaarifuhu, na waifahamu, wayatamassaku bihi, na washikamane nayo. Kwa huwezi ukawafuata wema waliotangulia biihsani pasi na kujua manhaji yao. Na ndio maana Sheikh anasema kwa hili sasa, kuwafata wema waliotangulia biihsani yatakikana kwa wale wafuasi wanaofuata manhaji hii waisome manhaji hii, waitambue manhaji hii na washikamane nayo. Ama an yantasibu ilaihim wa hum la yaarifuna manhajahum, ama mtu kujinasibu kwa wao akajipa jina kubwa salafiyun atharin, hali ya kuwa hafahamu manhaji yao, wala madhhabahum, wala hajui madhhabu yao, fahadha la yujdi shay'an, hili halinufaishi kitu chochote kile, wala yanfa'u shay'an, wala halinufaishi kitu chochote. Walaisu salafiyin, Na watu wanaofanya hivi si masalafi, si masalafi wa uhakika. Kwa sababu gani? Liannahum lam yattabi'u salafa biihsanin kama sharatahu Allahu azza wa jalla, kwa sababu wao hawakuwafata wema waliotangulia biihsani kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka sharti hii. Allah akaweka sharti kwa wale ambao wamewafata wema waliotangulia wapate ule ujira, lazima wawe biihsani. Lakini huyu kafata basi na ihsani, huyu hatakuwa ni katika masalafi. Kwa hiyo yatupasa sisi ambao twaifuata manhaji hii, manhaji mubarak, tuijue manhaji hii, tuisome manhaji hii kama vile anavyoeleza Sheikh. Haiwezekani uwafate wema waliotangulia biihsani ikiwa elimu umeipa mgongo. Hilo haliwezekani, bali utakuwa unajinasibisha tu basi. Na hapa tutambue kitu kimoja, kwamba yatakikana tuisome manhaji hii, maana yake tuzihuishe zile wasaili ilm ambazo zinapatikana katika wakati huu. Ikiwa wewe umeshindwa kwa wiki hata mara moja kuja kukaa darasani usome dini yako, una simu wewe, mbona mashehe kibao wameielezea manhaji hii. Hii simu vile vile ni katika wasaili ilm, inakupa wewe elimu. Kwa hiyo yule anayejinasibu katika manhaji hii yatakikana atilie juhudi katika kuisikiliza, kuwasikiliza mashehe wa kisalafi wakielezea manhaji ili atambue. Kadhalika khutba za Ijumaa, watu wanatoa khutba, mashehe mbalimbali na misikiti ya kisalafi mbalimbali. Uwe na himma katika kuwahi misikitini na kusikiliza khutba zinazotolewa kwa mashehe wa kisalafi. Hizi zote ni njia za kuipata elimu. Sasa unakuwa ni msiba mtu katika siku ya Ijumaa naye akaona ni sawa sawa kwenda kusalia katika misikiti ya kihizbi, kama tulivyotolea mfano mwanzo kabisa, akampa sikio lake hizbi, au mtu akachelewa na akaona khutba inamchelewesha, yeye anachotaka ni kusali tu kuondoka. Tunaipa mgongo elimu. Katika khutba vile vile yapatikana elimu, sababu elimu maana yake ni kufahamu. Ukishajua kitu fulani hakifai, ndio ushajua na una dhima juu ya hicho ulichokijua. Kwa hiyo yatakikana kwa masalafi kuitilia umuhimu elimu, kuitilia umuhimu elimu hasa katika machimbuko yake, hasa katika machimbuko yake. Maana yake si kila yule ambaye anayejinasibu katika elimu basi yafaa wewe kumpa sikio lako ukamsikiliza. Si kila anayejiita shekhe basi yafaa wewe ukasoma kwake. Kwa tuipe kipaumbele elimu na njia zote ambazo ni sababu ya kupatikana hiyo elimu, iwe mihadhara, iwe katika khutba. Haiwezekani salafi asikie shekhe fulani amekuja, kuna muhadhara sehemu fulani, alafu moyo wake ukae kwamba hauhisi kitu chochote kile, na akajiamulia akitaka ataenda, akitaka asiende. Ikiwa moyo wako uko hivi, basi jichunguze mara mbili mbili, una matatizo. Haiwezekani khutba ya siku ya Ijumaa ukawa uko nyuma nyuma ukachelewa. Hii inaonyesha ni jinsi gani elimu kwako haina kipaumbele. Kwa hiyo na hili halitakikani kwa wale wafuasi wa manhaji salaf, yatakikana elimu ipewe kipaumbele. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu, amma ba'd. Kadhalika katika kutilia mkazo hilo, Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala katika maneno mengine anasema, faman arada an-najata fa alayhi ma'rifatu madhhabi salaf, yule ambaye anayetaka kuokoka basi ni juu yake aifahamu manhaji salaf.
Yule ambaye anayetaka kuokoka basi ni juu yake aifahamu manhaji salaf, watamasuku bihi, na kushikamana nayo, wada'watu ilaihi, na kuilingania, fa huwa tariqu najat, hiyo manhaji salaf ndiyo njia ya kuokoka. Wa huwa safinatu Nuh, na manhaji salaf ndiyo safina ya Nuh alayhi salam. Man rakibaha naja wa man tarakaha halaka wa ghariqa fi dhalal, yule ambaye atakayeipanda safina hii huyo ndio atakayeokoka. Ama yule ambaye atakayeamua kuipuuza na kuiacha, huyo atakuwa amezama katika bahari ya upotevu. Fala najata lana, hakuna kuokoka kwetu sisi illa bimadhhabi salaf, isipokuwa kwa kufata madhhabu salaf. Wala yumkin an na'rifa madhhaba salaf illa bitaallum, na wala haiwezekani sisi kuifahamu madhhabu salaf isipokuwa kwa kujifunza. Taallumuhu wa tadrisuhu wa dirasatuhu, tujifunze kujifunza manhaji salaf na kuisoma kwake na kuisomesha kwake, ma suali llah, pamoja na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, pamoja na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia hii, njia ya sawasawa. Haitoshi kwa mtu kujifunza tu, bali apate msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotuamrisha, kwa sababu wangapi katika watu ambao wao walikuwa wakijinasibu katika manhaji salaf, lakini leo tena si masalaf, wakayumba, wakaiacha manhaji, wakalizia uhizbi na wakauridhia uhizbi na wakaingia katika uhizbi. Kwa huu si kwa ujanja wa mtu, bali ni kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa juhudi zako wewe katika kuifuatilizia manhaj, kadhalika na kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa dua zako unazomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akidumu katika kuomba dua, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Allah mwenye kuzibadilisha nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Na huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuomba thabati Allah subhanahu wa ta'ala katika dini, basi mimi na wewe ni mimbabi aula kufanya hivi, tuifate, tuisome manhaji hii, kadhalika tumuombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kushikamana nayo. Nad'u Allah an yuwaffiqana, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe sisi lahu kuifuata njia hiyo, wa an yuthabbitana alayhi, na atuthibitishe sisi juu ya njia hiyo. La budda min hadha, hapana budi kufanya hivi, kuisoma, kujifunza, kadhalika na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea kusema Sheikh, laisat almas'alatu mas'alata da'wa, haya mas'ala tunayozungumzia si mas'ala ya madai kwamba wewe msalafi, wewe si salafi, wewe salafi. Si madai tu. Wadawa idha lam yuqimu alaiha bayinati ahluha adiya, kwa sababu madai ikiwa hayajasimamishiwa ubainifu, basi wale ambao wanaeleta madai yao ni wenye kudai tu, hawana chochote wanachokifahamu. Laisat almas'alatu mas'alata intisab, haya mas'ala si mas'ala ya kujinasibu tu, mtu akajinasibu basi ikawa imetosha. Wallahu jalla wa ala yaqul, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao watakaowafuata muhajirina na ansar kwa wema, yaani biitqan, kwa uzuri. Walan tutqina madhhab as-salaf, walan tutqina madhhab as-salaf illa idha araftahu, wa wala wewe hauwezi ukaifanya vizuri ukaifata kwa uzuri manhaji salaf illa idha araftahu, isipokuwa pale utakapoifahamu. Taallamtahu, pale utakapojifunza. Walan tatamassaka bihi, na huwezi ukashikamana na manhaji hii illa idha sabarta alayhi, isipokuwa pale utakapokuwa mvumilivu juu ya njia hii. Kwa hiyo kuna mawili, kuna kuifahamu manhaji salaf, kadhalika kuna kushikamana na manhaji salaf.
Haya yote mawili yatakikana yawe pamoja. Mwanzo huwezi ukaipata manhaji salaf kwa uzuri kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiamrisha, isipokuwa mpaka uijue manhaji hii. Kadhalika la pili, huwezi ukashikamana na manhaji hii mpaka pale ambapo utakaposubiri, utakapokuwa mvumilivu juu ya manhaji hii, kwa sababu yule atakayeshikamana na manhaji hii sawa, basi kuna mengi sana yatamkuta. Kisha akaendelea kusema Sheikh, wala tasmaa lidaayati almudallila as-sarifati anhu, huwezi ukashikamana na manhaji hii mpaka utakaposubiri, na wala usisikilize madai ambayo yenye kupoteza, madai ambayo ni yenye kumtoa mtu akaiacha manhaji hii. Madai mengi sana. Wewe utakaposhikamana na manhaji hii, utakapoilingania ukweli wa kuilingania hasa katika misingi yake, yapo mengi katika maneno ya watu yatakayokuelekea wewe, mengi katika maneno ya watu na madai mengi ya watu yatakayokuelekea wewe. Anataka ukubwa, sio anajiona nini, anajiona yeye ndo ana elimu, mengi sana. Sasa usipokuwa mvumilivu, huwezi ukashikamana na manhaji hii. Kwa hapa ndipo akamalizia Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi. Kwa tulikuwa tunatilia mkazo yale maneno yake ya kwanza, kwa maana sharti ya kuifata manhaji hii, sharti ya kushikamana na manhaji hii, mwanzo tuisome, mwanzo tuijue, tuisome, tuifahamu manhaji hii. Hii ndio sharti, na huu ndio utangulizi wa silsila hii. Mwanzo kabla hujaingia katika kitu, mwanzo kwanza ulete sharti. Huwezi ukaingia katika swala mpaka kwanza utimize masharti ya swala, kisha ndio unaingia katika swala. Kwa tumetanguliza utangulizi huu kwa kubainisha sharti miongoni mwa masharti au sharti ya kushikamana au masharti ya kuifata manhaji hii almubarak. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuingie katika maudhui, kuzitaja, kuitaja manhaji yenyewe ni nini, taarifu yake na misingi yake. Allah subhanahu wa ta'ala yuwaffiqana fi dhalika. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana fi dhalika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum.